Kila mtu umeona, kila mtu Mr. Arvin Marekani alikuwepo kuja kuangalia kilele cha Simba Day. Simba Day inapokuja
Mama amesema na wale walikuwa wanaangalia kwenye TV. Mama, simsikia pale kwenye hotuba mama alikuwa anasema kuna wengine pia wapinzani wenu wanaangalia kwenye TV.
Wanaangalia jambo kuu zito hilo. Mama kaliangalia jambo zito, ndio maana tunamsupport mama. Mama, kuna baadhi ya wanasimba walianza, oh, mama kawapa ndege Yanga hivi na hivi, ndo anawekeza kwenye mpira.
Wewe
Kwa nini usimsapoti? Angalia anavyojitahidi kuwekeza kwenye mpira. Kwa hiyo ina maana alivyovisema vimenyoka, lakini tunapokwenda sasa hivi Simba ni kufanya makubwa yale wasiotarajia watu, na timu yenye wakubwa ni timu yetu Simba. Kama unavyojua amefanya makubwa sana sana kwenye nchi hii. Kama unakumbuka Simba amemfunga Al Hilali, Al Ahly ya Misri. Amemfunga Al Ahly, alienda kucheza klabu bingwa dunia nusu fainali, anafungwa na Bayern Munich akiwa na wachezaji wenye quality nzuri. Afrika hajafungwa. Golini Mohamed Al-Chanawi, kulia huku Mohamed Hanai, kushoto Ali Maru, namba 4 Ashraf Pedo, sentafu Pedro Banun, namba 6 Alo Dieng, namba 7 Imrani Sobaf, namba 8 Ramadhani Sobi, namba 9 anacheza, alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Hamdi Feti.
hatari hiyo.
Hamdi Feti namba 9, alafu Junior Agei anacheza namba 10, namba 11 anacheza Hussein Al-Shati.
Hatari.
Hao wamekuja wamekufa hapa goli la Meddie Kagere. Sasa huo ndo ukubwa wa Simba. Mtu anaenda kucheza klabu bingwa dunia nusu fainali anapigwa 2-0 na Bayern Munich, alafu anakuja anafungwa na wewe bwana, usifanye mchezo.
Anatota. Hebu wasimulie wale ambao walifanya vitamasha vyao kabla ya nyie.
Hao sisi hatuwezi kushindana nao kwa sababu wao ni watu dhaifu hali, ni watu wa chini kabisa. Walifanya tamasha lao kuchangishana nao wamepata hiyo hela, sasa wakaendelea na usajili kama unajua. Sisi tumekuja kumaliza usajili na wamekuja wana Simba kuangalia timu yao itakayowakilisha, lakini wao walikuja hapa, umeona kulikuwa na watu wanadai madeni zao, kuna watu walikuwa bado wako Avic Town huko, uliwaona nadhani kina Bigirimana, lakini kina Mamadu nani yule beki la chani Dumbia, ulikuwa unawaona bado wanagalauka galauka, umeona. Kwa hiyo kulikuwa na wachezaji kadra, kuna kina Dijuma Shabani umewaona, sijui alienda wapi huko TFF kwenda kudai haki zao. Kwa hiyo ilitakiwa wafanye wanachokifanya ili walipe madeni yao. Unajua sasa hivi wanaishi kwa swaumu, ndio maana unaona hata usajili wao walikuwa wanabeba, wanaenda kubeba beba tu huko mitaani, sio ile tabia wanayosemaga wanavunja mikataba, sio hivyo. Kwa hiyo wana Simba ni wakubwa, Simba tumefanya vizuri kabisa. Ni washukuru wana Simba wote, kina Jabu Hamisi Injinia, lakini Maulidi Kigamboni mzee wa bandari, wote wamefanya vitu vikubwa, bila kumsahau bosi wangu Matondo Pharmacy.
Mwanao sana.
Matondo Pharmacy mwanangu sana, bila kumsahau. Leo sikumuona, nadhani kuna watu na network, lakini kivyovyote alikuwa amefika na familia yake yote ya Matondo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwenye Simba Day, tuambie kwanza furaha yako.
Mbeya Moshi haja enjoy, wote wameenjoy, hata ndugu yangu Salimu Abdalla Mhana kutoka Canada niko naye siku ya 5 usiku wa leo saa 7 anaondoka zake tena.
Kaja kwa Simba Day tu.
Aya, anaishi Oman, anaondoka zake Oman. Kaja kwa ajili ya sio mmoja, sio mmoja.
Na wale mama waliosema wanaona kwenye TV.
Kuna Andrew mwingine, Andrew kutoka Uingereza alikuja, Francis Big Boss kutoka New Brunswick Mountain Town, Canada moja hiyo.
Mitaa hiyo.
Lakini ukikaa ukimwangalia Shehan Al-Sagafu kutoka Sharjah, hawa wenzetu. Umeona? Umemwona leo alichokifanya, amefanya vitu vizuri.
Tayari.
Marking yuko vizuri, lakini ana kasi. Umeona? Kwa hiyo tuliangalia pale kwenye ukuta nani kidogo anazubaa, nani baadhi ya mechi acheze vizuri. Viongozi wakagundua kwamba Onyango alikuwa anasinzia.
Amechoka.
Anasinzia. Kwa hiyo ina maana ametoka Onyango, ameingia Chefondo Malone.
Mechi za usiku usiku tena hizi tena.
Anafanya kazi yake, wana Simba wote wamefurahi. Lakini ukiacha hapo, mwangalie huyu tulomtorosha Fabrice Luamba Ngoma, fundi wa mpira.
Bwana, huyu ndio yule alikuwa anasema kwamba hawakumtaka.
Lakini ndio hivyo hivyo, wakisema hawamtaka, sio wakisema hawamtaki.
Nyinyi mkampa namba ile ile.
Mimi nakwambiaga siku zote ngedere sio kwamba hataki chai, Pakuipata ile chai mtihani.
Hakuipata ndio shida. Da.
Sufuria atapata wapi?
Majani ya chai, sukari.
Kijiko atakoroga wapi sukari? Ndo ile, ndo maana wanasema hawakumtaka. Lakini ile kumpata ilikuwa tabu, kwa sababu kama viongozi wetu washaingia wanamtaka, alafu wao hapo kanju yangu hawawezi kutuweza, lazima tutachukua. Fabrice Luamba Ngoma amepiga mpira mwingi sana, piga pasi za mwisho, penetration pasi, unaona anapokonya mipira, lakini mwisho yote kama kawaida yake tuliokuwa tunaona kwenye clip, amepiga goli la Eda, zinajirudia zile goli za Eda. Kama umeangalia clip zake zile goli zinajirudia.
Naona amezoea kufanya hivyo.
Yes, amezoea kufanya vile, lakini ukimwangalia Luis Miquissone waliosema kawa kama Mzaramo, kuna mtu wamesema kawa kama Mzaramo.
Bana walisema kawa kibonge yule. Alisema umemzidi kidogo tu, umemzidi kilo moja.
Kuna mtoto mmoja yule alosema jemedari bwana yetu wa Yanga yule cheupe cheupe, alimfananisha na Mzaramo, umeona? Kwa hiyo Luis Miquissone wana Simba umemuona ndio yule, mbio, kasi, nguvu, kila kitu anacho. Umemuona leo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, wanasemaga ana spidi, leo spidi zimeongezeka kwa sababu kuna changamoto, Lakini muangalie waliokuwa wanambeza Rwanda ligi mbovu, Wile Somba Onana
Nimeona kuna kamkimbiza mtu. Hivi walikuwa wanambeza
sana sana, si walikuwa wanasema ligi ya Rwanda hamna yoyote, visengenya wana shida sana, lakini leo amewaonyesha kwamba yeye ni nani.
visengenya hao.
Mchezaji yuko vizuri, lakini tulikuwa tunatafuta tape ile, akikaa kushoto, akitoka kulia, akipiga imenyoka, ndo tumempata. Umeona? Sasa ukiangalia kila mchezaji unamgusa. Umemwangalia Kibu. Kibu leo ndo alikaa kama mtu wa mwisho pale kwenye utukufu, lakini alikuwa anashuka chini pia na anakwenda kasi, nguvu, vitu vingi.
Kuna mtu alikuwa anapishana Chama pale.
Kwa hiyo kila mchezaji alikuwa anafanya lile. Wote wameangalia timu yao, wameangalia mchezaji mmoja mmoja, wamewaona kwamba wachezaji wana kiwango cha aina gani.
Mmoja mmoja sasa.
Maneno yalikuwa mengi, walisema kuna wachezaji wengine sijui viwete. Lakini wana Simba leo wamekuja kuhakikisha. Wengine wameambiwa control chumba kizima, lakini leo wamefanya balaa hatari sana.
Aya. Wewe umeonaje?
Hatari sana. Balaa hatari sana.
Hii inaashiria nini?
Unajua viongozi walichokifanya, wameboresha sehemu zile ambazo zilizokuwa na shida. Kwa hiyo wameweka watu, lakini pia wamekitengeneza kile kikosi kama tulivyokuwa tunataka, kikosi kipana. Nao ndo hii wameiona, ndani moto nje moto.
Wewe.
Anayotoka anayoingia balaa tupu. Moto umewaka, moto umewaka sana. Pira game ilikuwa nzuri, lakini pia niwapongeze mashabiki wa Simba, kile tulichowaomba waje kujaza uwanja, wajitokeze kuja kuiona timu yao, kiukweli wamefanya lile linalostahili.
Okay.
Lakini niwape pole wale waliokuwa wakaidi kwenye ununuaji wa tiketi mapema, wanazubaa pia wakapata changamoto kwa sababu wanatuumiza hadi sie. Mwisho wa siku wanakuja kuuziwa tiketi kwa ulanguzi sana. Umeona? Kwa hiyo kama inatokea jambo la Simba basi naamini watakuwa washajifunza kitu.
Nimeona.
Simba inapocheza basi naamini watakuwa wananunua tiketi haraka ili kuepuka hizi changamoto zinazokuja. Gemu ilikuwa leo nzuri sana. Gemu ya